Kuhusu maeneo hii na ile, na ndio ulisikia juzi rais akiwa huko Western ananiingilia sana kusema ati mimi ni ile mtu ya shares. Hiyo ilikuwa tu ni njia ya kujaribu kuniharibia uhusiano yangu na watu ya magharibi. Mambo hiyo ya shares tulikuwa tumekubaliana na yeye tukiunda serikali na tukasikizana, sisi watu ya Mlima Kenya tukipata serikali tutakupatia kura hizi, tukampatia 3.5 million votes, tutapata hii na hii na hii na hii. Hiyo nilikuwa nafuatilia na hiyo inamkasirisha, nikisema tulikubaliana hii, timiza. Tulikubaliana hii barabara zitajengwa, tufanye. Tulikubaliana hii, tufanye. Hata pale kwenu kulikuwa maagano na niko na hiyo agreement hapa, ikifika wakati nitamsomea vile watu ya Western tulikuwa tumekubaliana. Na ndio naona hiyo maneno ya shares inamkera, hataki iongelewe kwa sababu hajatimiza ile maneno ambaye ilikubalikana. So ndio ikafika pahali akaamua ya kwamba hawezi fanya kazi na mimi kwa sababu ninauliza maswali mingi, ninaongea kwa niaba ya raia, na akanikashifu sana kusema mimi ni deputy president lakini naongea kama raia. Sasa mimi nikamwambia, unajua mimi ni mtu ya kuchaguliwa na mimi lazima nisikize wananchi wanasema nini. Na wananchi kila pahali Kenya wanalalamika, biashara zimeharibika, maduka zimefungwa, hakuna mtu ako na pesa, hospitali hakuna madawa. Hii maneno ya SHIF na SHA haifanyi kazi, maneno ya ufisadi imeingia nchini, maneno ya Adani na ingine. Sasa rais, mimi nikikosa kukuambia nani atakwambia? Na wewe hutembei kwa watu sana, mimi ndio niko kule, na hata wewe ukitembea hutapata nafasi wananchi kukufikia. Na hayo maneno ikakuwa inamkera sana, ya kwamba mimi ninamwambia kila siku tusikize wananchi, tufuate ile wananchi wanasema, tusiwahangaishe wananchi, tupate nafasi ya kuwa watu ya kusikiza watu. Sasa ukiangalia Kenya iko kelele kila pahali, na ndio naona sasa, nimeona hata wajumbe wale wanaunga rais mkono wameanza kubadilisha vile walikuwa wanaongea, wanaanza kusema hii SHIF na SHA haifanyi kazi, na mimi nilikuwa nimewaambia kitambo, lakini ground imekuwa moto. Sasa wakienda kila pahali wanapigwa kelele kwa sababu ile wanasema na vile iko ground ni tofauti. So ikafika pahali sasa ikakuwa rais ameona pia hawezi fanya kazi na mimi, na mimi nauliza maswali mingi.